Yaliyojiri kutoka Radio Kwizera FM inayotangaza kutoka mjini Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Ndani ya kipindi hiki utasikiliza matukio mbalimbali yanayojiri katika jamii yetu, kiuchumi, kijamii na hata kisiasa. Na miongoni mwa taarifa tulizonazo asubuhi hii ni pamoja na mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amesema ni muhimu kwa serikali kujiwekea utaratibu wa kufanya tathmini ya utekelezaji wa matumizi ya fedha katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Na serikali wilayani Kakonko mkoani Kigoma kwa kushirikiana na shirika la World Vision imezindua kampeni ya kukabiliana na tatizo la utapiamlo kwa kuimarisha upatikanaji wa chakula kwa shule za msingi wilayani humo. Tuma ujumbe wako kwa namba ya ujumbe mfupi ya 0692573615 na maoni yako nitayasoma hapo baadaye. Mimi ni Joyce Hamka, karibu. Tunaanza kipindi chetu kwa kuelekea huko mkoani Kigoma. Serikali wilayani Kakonko mkoani Kigoma kwa kushirikiana na shirika la World Vision imezindua kampeni ya kukabiliana na tatizo la utapiamlo kwa kuimarisha upatikanaji wa chakula kwa shule za misingi wilayani humo. Kwa taarifa zaidi tuungane na mwanahabari wetu Adrian Austes.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kampeni hiyo kwenye shule za msingi Kewe na Nyakiobe, kaimu afisa elimu shule za msingi wilayani Kakonko Mwalimu Tadeo Simoni amesema baadhi ya wazazi na walezi wilayani hapa wamekuwa na mwamko mdogo wa kuchangia vyakula vya lishe kwa watoto wao.
Sasa katika sera ya elimu, sheria na nyaraka mbalimbali za elimu zinatutaka tuweze kutoa chakula cha mchana kwa watoto shuleni, lakini kwa asilimia kubwa kutokana na mazingira tulionayo tunasema basi hata kama uwezekano wa kupatikana chakula ni mdogo, basi watoto wetu waweze kupata walau hata uji shuleni. Ukizingatia umri wa watoto sasa hivi wanaoanza shule, wanaanza na umri wa miaka 5 elimu ya awali, miaka 6 darasa la kwanza. Mtoto huyu bado ni mdogo, ukimchangia chakula shuleni akala akashiba, atasoma kwa utulivu, ataelewa vizuri.
Kwa upande wake Innocent Jovinali kwa niaba ya shirika la World Vision amesema wataendelea kushirikiana na serikali kutokomeza tatizo la utapiamlo kwa kuwezesha shule za msingi kwenye tarafa za Kasanda na Nyaronga kuzalisha vyakula vya lishe kwa wingi sambamba na jamii kwa ujumla.
Katika kufanikisha hayo, shirika la World Vision mradi wa Kasanda umefanya mambo kadha wa kadha. Mojawapo ni kufanya kazi kwa pamoja na walimu wa kilimo, walimu wa EK katika kuhakikisha kwamba watoto pia shuleni wanaweza kupata elimu ya kilimo bora na pia wanashiriki kwenye shughuli za uzalishaji kuhakikisha pia chakula kinapatikana mashuleni. Wazazi kupitia vikundi vya malezi vimepewa hiyo elimu. Shirika la World Vision ni shirika la watoto. Tunatamani mtoto kwa umri huu alelewe vizuri, apate muda wa kuandaliwa vizuri, na atakapokuwa mkubwa basi awe ni mtu mwenye kuwajibika, mtu ambaye atatusaidia kwa ngazi ya familia, lakini na taifa kwa ujumla.
Baadhi ya wazazi na walezi kwenye vijiji vya Kewe na Nyakiobe baada ya uzinduzi wa kampeni hiyo wameahidi kuchangia vyakula kwa wingi kuwezesha watoto wao kupata chakula wawapo shuleni.
Kwa hamasa hii ya kutokomeza utapiamlo, tunaenda kuhamasishana hata kwa wale wazazi ambao hawakufika, tuhakikishe chakula tunakileta kwa wakati ili watoto tena wasiweze kupata njaa tena wakiwa mashuleni.
Walio wengi walikuwa hawajapata elimu, tuseme hivyo, kwa sababu tukiangalia wengi hawana mwamko, lakini kwa baada ya kwa tumenani hapa, tutaenda kutoa elimu kule kwa ajili ya kuchangia wanafunzi shuleni, sababu kuna wakati kwa sababu ya njaa mwanafunzi unakuta hayuko sawa, kwa sababu tumboni hapako vizuri.
Kampeni hiyo iliyogubikwa na hamasa kwa wazazi na walezi juu ya uchangiaji wa vyakula kuwawezesha watoto wao kupata uji na chakula wawapo shuleni imeendana na kauli mbiu isemayo inatosha, watoto wote Tanzania bila utapiamlo inawezekana. Kutoka wilayani Kakonko mkoani Kigoma, mimi ni Adrian Eustace wa Radio Kwizera FM.
Tunatoka mkoani Kigoma na sasa ni mkoani Mwanza ambapo tunafahamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amesema ni muhimu kwa serikali kujiwekea utaratibu wa kufanya tathmini ya utekelezaji wa matumizi ya fedha katika miradi mbalimbali ya maendeleo ili kubaini maeneo yanayofanikisha utekelezaji wa yale ambayo yamekumbwa na changamoto. Fredi Seleli kutoka Mwanza ana undani wa taarifa hii.
Mtanda ameyasema hayo wakati wa maandalizi ya kongamano la kitaifa la ufuatiliaji na kujifunza linalotarajiwa kufanyika jijini Mwanza, ikiwa kauli mbiu ya kongamano hilo ni kuimarisha ufuatiliaji na tathmini katika ngazi za jamii ili kuleta maendeleo endelevu.
Kwa nini tunafanya tathmini? Kila mtu anafahamu umuhimu wa tathmini, kwamba tathmini ndiyo silaha muhimu kwa serikali katika kuhakikisha kwamba miradi ya maendeleo inayotekelezwa kwanza inatekelezwa kwa wakati, kwa ubora, lakini pia kwa kuzingatia thamani ya fedha, yani value for money. Kwa hiyo katika kupitia ufuatiliaji na tathmini inayofanyika mara kwa mara kunapelekea kutekelezwa kwa miradi hii kikamilifu kabisa katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu ikiwemo mkoa wa Mwanza. Uwanja wa ndege unaendelea kujengwa, tunayo meli ya MV Mwanza hapa kazi tu. Miradi hii yote hii inayotekelezwa ikifanyiwa tathmini, basi inaweza kutusaidia kuona namna gani kwanza inachangia uchumi wa taifa, lakini pili namna ilivyotekelezwa kwa kiwango na inayofanya serikali iweze kufanya tathmini mzuri. Je, tumefanikiwa au hatujafanikiwa?
Hii ni mara ya nne kwa jukwaa hilo kufanyika tangu kuanzishwa kwake. Mara ya kwanza lilifanyikia Dodoma na kisha Arusha likifuatiwa na Zanzibar, na sasa linafanyika jijini Mwanza. Wadau wa maendeleo wanasema jukwaa hilo limekuwa msaada mkubwa kwa serikali katika kufanikisha ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya kimkakati nchini.
Kongamano hili ni kongamano la nne fanyika. Kongamano la kwanza lilifanyika mwaka 2022 mkoani Dodoma, ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu ndio alilifungua, na katika ufunguzi wake alihimiza ni vizuri kongamano hili likaendelea kwa sababu linachagisha na kuleta mwamko kwenye eneo hili la ufuatiliaji na tathmini ya utendaji wa serikali na kwa ujumla. Kuna mwamko mkubwa katika eneo la ufuatiliaji na tathmini. Nadhani hata wewe ndugu mwandishi ni shahidi au shuhuda, kwa maana hili eneo lilikuwa halisikiki kwamba kuna lazima kufuatilia na kutathmini utekelezaji wa miradi, programu, sera na mipango ambayo serikali inaiandaa. Kwa hiyo sasa hivi tunaona miradi yote inafanyiwa tathmini.
Kuwa mwenyeji wa kongamano letu, watendaji wako tuko nao bega kwa bega mpaka mahali hapa tulipofika. Tunaamini shughuli yetu itaenda salama na tunakushukuru kwa kuwakaribisha wananchi wa Mwanza lakini na Watanzania kwa ujumla.
Ripoti kutoka Mwanza ndani ya Yaliyojiri, mimi ni Fredi Seleli.
Msikilizaji, na tunahitimisha kipindi chetu kwa kuvuka mipaka ya Tanzania na kujielekeza nchini Burundi. Imeelezwa kuwa mwaka 2023 watu milioni 4.8 walipatikana na malaria nchini Burundi, wakiwemo watoto milioni 2.2 wenye umri chini ya miaka 5. Takwimu zinazotia hofu ikizingatiwa mwaka 2021 kiwango cha vifo vitokanavyo na malaria ilifikia asilimia 59.4 kwa kila watu 100,000. Kutoka nchini Burundi, mwanahabari wetu Elias Anton anatufahamisha zaidi.
Kugeza kwa mezi 11 vyoba vyiza urwo rucandago rugiye mu gihugu cose.
Hospitali ya Msasa katika wilaya ya Muyinga mkoani Buhumuza ni miongoni mwa hospitali zinazotoa chanjo ya malaria kwa watoto, na kabla ya zoezi hilo kuanza, dokta anatoa elimu kwanza kwa raia waliofika eneo hilo na raia kupewa nafasi ya kuuliza maswali.
Harimo abazozironka ku mwaka n'igice
Wapo watakaopata chanjo kwa mwaka mmoja na nusu, na nimesema mtoto akianza utaratibu huu wa chanjo hatakiwi kukatisha, lazima afuatilie utaratibu na kumaliza chanjo, na tunawachanja kwa mwaka mmoja na nusu kwa sasa ni wale tu wanaomalizia.
Hanyuma nanje umwana wanje yaratewe ishinge zibiri.
Mwanangu alipata chanjo mara mbili na ilitakiwa nihudhurie tarehe 7 mwezi wa 7 na mtoto aliugua kwa wakati huo, sikuweza kuhudhuria.
Hama rero bari bampaye isango itariki 7 z'ukwindwi, umwana acaragwara, urabona nararengewe.
Sasa ni lazima nisubiri mingine miezi 6 au naendelea.
None nzorinda kurindira ayo mezi 6.
Ni ukuvuga wewe kubera ko
Namaanisha kwa kuwa wewe ulianza chanjo hizo, huwezi kukatisha, lazima umalizie. Kwanza alikuwa anaumwa, hatungeweza kumchanja. Msaidizi wa hospitali hiyo Dr. Angelique Nizeimana amesimulia wanaohusika na chanjo hiyo na namna inavyotolewa.
Ni ukuvuga ko mu bisanzwe uru rucanco ni rushasha kandi abanyagihugu benshi ntibarumenya neza.
Chanjo hiyo ni mpya na raia wengi hawajaitambua, na malaria takwimu ilikuwa inapanda na mara nyingi ilikuwa ikipanda mwezi Septemba hadi Novemba, na sasa tunaweza kumaliza wiki moja tukiwa na kesi moja tu ya malaria.
Malariya ibitigiri vyahora bikunda kuduga kuva mu kw'icenda kuduga gushika mu kwa na rimwe. Turashobora kumara nk'indwi yose dutoye n'umuntu wa malariya.
Unasikia sasa, takwimu zimeshuka mno.
Urumva ibitigiri nibaza ko ntigwabandanya abavyeyi bakagumva neza, ahubwo malariya izohera burundu.
Nadhani hali hii ikiendelea, wazazi wakatambua vizuri hali hii, malaria lazima itakomeshwa. Bwana Edimo Banzira, mwakilishi wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii katika kata ya Msasa, amesema chanjo hii inaonyesha kusaidia kupungua kwa kuenea kwa malaria kwa watoto.
Abana rero turabahimiriza ku gacimbiri tukaraba uwataye isango rero barabaduha.
Watoto tumekuwa tukiwahimiza katika vitongoji na katika vituo vya afya, wanatupatia idadi ya ambao hawakuhudhuria, na watoto 500 waliotibiwa unawakuta walio na malaria kati yao ni 300.
Nk'abo bana nk'amajana twavuye twarapima malariya amajana nk'abana nk'amajana ushobora gusanga nk'abana nk'ijana bagwaye malariya.
Lakini baada ya chanjo hii kuanza, tukipima watoto 500 unakuta watoto 100 ndio walio na maradhi hayo.
Bari ibiharuro
Ina maana takwimu hiyo ilipungua sana. Aidha, wazazi wanaokwenda katika hospitali hiyo wanataja kufurahishwa na chanjo hiyo, wakisema imepunguza kwa kiwango kikubwa ugonjwa wa malaria.
Kuko jewe ntaramara amezi 6 n'agakaye kaheze ndamuvuza malariya, mugabo ubu ndashima kuva ndamuvyaye maze kumuvuza rimwe.
Mimi nikimalizaga miezi 6 unakuta kipande tayari kimejaa nikimtibisha mtoto malaria, lakini leo nashukuru tangu kujifungua nimeshamtibisha mara moja tu.
Nka jewe kuko nari nabavyaye hafi na vyarangora cane abana bakama.
Kama mimi niliyowazaa walikuwa wanafuatana kwa ukaribu, ilikuwa changamoto kweli kweli, kwani walikuwa wanaugua mara kwa mara.
Malariya tubona ari agahengwe, ni nayo mpamvu urwo rucanco tworukurikirana cane kugira ngo abana bacu babashe kugira amagara meza.
Malaria tunaona kwa sasa ni nafuu, ndiyo maana chanjo hiyo hatuwezi kuipuzia ili watoto wetu waweze kuwa na afya njema.
Ubushanji bw'amagara y'abantu ico twobusaba ko barinze biyumvira ko bagatanguza kwaba abana batoya kugeza kwaba amezi 11, vyoba vyiza urwo rucandago mu gihugu cose kuva ku wukuze gushika ku mutama canke umunyokuru akaruronka.
Wizara ya Afya tunaomba kwa kuwa walifikiria kwa watoto hadi miezi 11, ni vyema tu chanjo hiyo ikaenea nchini kote, kuanzia watoto wadogo hadi mabibi na mababu. Hali hiyo inaweza kuwa dawa ya kutokomeza malaria nchini.
Kuko turabona yuko malariya woba umuti mbere ikaranduranwa n'imizi.
Daktari Angelique, msaidizi wa hospitali hiyo ya Msasa, anatolea wito wazazi kufika katika vituo vya afya na hospitali jirani ili watoto wao waweze kupatiwa huduma ya chanjo, ikiwemo chanjo ya malaria ili kutokomeza maradhi hayo.
Abavyeyi twobahimiriza yuko bokwitaba amavuriro bakabafasha bakabaha izo ncanco kandi bakagenda bakaraba hamwe n'abaganga baba babihaye.
Wazazi tunawatolea wito wa kufika katika vituo vya afya ili waweze kusaidiwa kupewa chanjo hiyo, na ni lazima wafuate ratiba wanayopewa na waganga. Ameshauri wazazi kutumia fursa hiyo na kuepukana na baadhi ya itikadi za kidini ambazo baadhi yao zimekuwa zikiwazuia kwenda kuhudhuria kwenye chanjo zinazotolewa na serikali. Yaliyojiri kutoka nchini Burundi, mimi ni Elias Antoni, Radio Kwizera FM.
Na sasa msikilizaji, nasoma ujumbe wako ambao umeutuma kupitia namba ya 0692573615. Nikianza na huyu amesema serikali ya Burundi iliangalia hilo swala la malaria ili raia waweze kunusulika. Anaitwa Velanus Venance kutokea Nzaza Kabanga Ngara. Asante kwa ujumbe huo. Lakini Nelson mjukuu wa Mazige kutoka Nyamibwengo umesema wazazi. Haya, sawa, asante kwa ujumbe wako huo. Tuombe Matayo kutoka Kukayanga Mkubu Ngara umesema Mungu ibariki Radio Kwizera, asante kwa baraka hizo. Lakini Lugemarila Baltazal wa Kikoni Kiebi Tembengote Muleba, pongezi kubwa kwa elimu iliyotolewa ili kutokomeza utapiamlo huko Kigoma. Na huyu anasema ni Justus Juvenal kutokea Kashinga Ngara, kiukweli hapo Biharamulo ili kukomesha janga la utapiamlo kikubwa wajitahidi kufanya usafi na kuwapa watoto vyakula vyenye vitamin na protini. Shukrani kwa ujumbe huo. Lakini kutokea mkoani Geita ni Shija William Edward umesema asanteni sana Radio Kwizera kwa kutujulisha habari kemkem. Haya, shukran. Huyu amesema kipindi cha Yaliyojiri pamoja sana. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda anampongeza kwa pointi hiyo aliyoitoa ni Fenias Robert. Lakini Kurwa Leonard umesema unatokea Kibondo Kigaga. Asante sana Radio Kwizera kwa kutujuza habari kemkem. Haya, shukrani msikilizaji, na kufikia hapo kipindi cha Yaliyojiri kwa siku ya leo kimefikia tamati. Usikose kusikiliza kipindi hiki kuanzia majira ya saa 3:30 usiku kwa matukio mbalimbali ya kijamii, kiuchumi pamoja na kisiasa, na marudio yake ni hapo kesho kuanzia majira ya saa 1 asubuhi. Nikukumbushe tu taarifa tulizokuwa nazo leo ni pamoja na mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amesema ni muhimu kwa serikali kujiwekea utaratibu wa kufanya tathmini ya utekelezaji wa matumizi ya fedha. Na serikali ya wilayani Kakonko mkoani Kigoma kwa kushirikiana na shirika la World Vision imezindua kampeni ya kukabiliana na tatizo la utapiamlo. Kwa niaba ya wote waliosikika, mwandaaji wa kipindi hiki ni Rehema William Ruhotola, mimi ni Joyce Hamka. Endelea kusikiliza. Asubuhi njema.
93.